Karibu tena katika kipindi cha Nyota wa Wiki, na asante kwa kuchagua kukifuatilia kipindi cha Nyota wa Wiki. Nitake kuamini kwamba uliweza kufuatilia kipindi ambacho kilichopita, ambacho nilikunyang'anya tonge mdomoni kutoka kwa simulizi nzuri sana ya Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Remi Bayeke, ambaye alikuwa akitusimulia kwa uzuri kabisa historia ya vita vya Kagera, ambaye yeye alishiriki vizuri kabisa na tusimulia kitu ambacho alikiishi. Tukaishia pale sasa wakiwa bado wako upande wa Kagera. Sasa tukataka tuvuke pale, tukaishia pale pale. Sasa hivi tutaanza kujua sasa ushiriki wake akiwa ni kiongozi wa kikosi chake upande ule wa Uganda ilikuwaje. Alafu tutaendelea. Nilikwambia anafahamu vitu vingi pia. Aliingia jeshini, nchi yetu bado haijapata uhuru tangu enzi za ukoloni. Nilianza kwa namna nilianzia mwisho, lakini nitakuja nikurudishe mwanzo kuyafahamu maisha yake akiwa jeshini na mengi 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 ya kujifunza kupitia kwake. Mimi naitwa Janet Leonard na moja kwa moja nakutacha tena na nyota wetu siku ya leo, Jenerali mstaafu Ambrose Bayeke. Nimefurahi tena kupata fursa ya kuja nyumbani kwako.
Karibu sana.
Asante sana. Wewe ni msimulizi mzuri sana, na ninafurahi kwamba nimekutana na mtu anaweza kutusimulia vizuri, vijana tuelewe vizuri. Kwenye vita ya Kagera sasa, wiki iliyopita, kipindi kilichopita tuliongelea kikosi kikiwa upande wa Kagera. Sasa mkafanikiwa kuvuka baada ya daraja kuja, ulisema daraja lilijengwa kwa ndani ya siku 3.
Ndio.
Mkaingia ule upande wa Uganda.
Kaskazini ya Kagera.
Kaskazini ya Kagera.
Lakini bado Tanzania.
Bado ni Tanzania.
Ndio.
Ukaeleza pia maisha yalivyokuwa mkiwa pale mkilinda mpaka, kwamba majeshi ya Idi Amin yasiingie upande wa Tanzania. Na hayakufanikiwa. Lakini nyinyi mkafanikiwa kuingia upande wa Uganda.
Tulifanikiwa.
Naomba simulizi ya mlichokuwa mnakifanya, jukumu lenu kubwa lilikuwa ni lipi sasa mkiwa ndani ya ardhi ya Uganda?
Baada ya kupata kibali kwa Amiri Jeshi Mkuu Rais Nyerere kwamba tuingie Uganda, kwa sababu Idi Amin alikuwa ameendelea kututisha kwamba atakuwa anapiga napiga, na alikuwa mpakani. Kwa hiyo tulilazimika kuingia Uganda ili kumsukuma nyuma awe mbali na mpaka wetu. Na tarehe 8 Februari 79 tulianza kuingia Uganda. Tarehe 10 Februari hiyo 79 tukawa tumefika eneo linaitwa Katera. Kwa ni Uganda kabisa hiyo. Na askari wa Amini walijaribu kupigana sisi, lakini walishindwa. Nguvu zao sio zile ambazo kiongozi wao alikuwa anatangaza kama na nguvu sana. Hawakuwa na uwezo. Ni maneno tu. Tuliwasukuma haraka, tukafika Katera, tukaanza kusonga mbele kwenda milima ya Simba. Inaitwa Simba Hills. Tuliendelea kupigana na kuwasukuma nyuma, hawakuwa na uwezo tena wa kuturudisha nyuma sisi. Hadi tarehe 28 Machi tukateka Masaka. Axis yetu ilikuwa ni Masaka, yani mwelekeo wetu. Kwa tukateka Masaka kuamkia 1 Machi 79. Tuliteka Masaka. Palikuwa na jeshi lake pale, alikuwa anaitwa Suicide. But Suicide Regiment ambaye aliamini sana kwamba inapigana vita vizuri. Lakini tuliwateka kwa muda mfupi sana. Tukateka Masaka yote. Na wale askari wa Amini walikimbia. Kwa Masaka ikabaki ya kwetu. Tulikaa muda mrefu kidogo pale tukingoja amri nyingine kutoka kwa viongozi wetu, au tunarudi nyumbani au tunasonga mbele. Viongozi wetu wakasema, kwa sababu Amin alikuwa anaendelea kutisha, tusonge mbele.
Na baada ya siku kama 9 tukaanza kusonga mbele ili kumkimbiza zaidi Amin. Tuliendelea hivyo mpaka tukafika sehemu moja inaitwa Lukaya.
Mhm.
Lukaya ilikuwa ni ngumu kidogo. Ni mahali ambapo palihitaji akili na nguvu kuweza kumshinda. Alikuwa amejijenga pale.
Mm.
Kwa habari tulizosikia ni mwaka 72 ndiye alishinda wale wavamizi aliosema ni wavamizi wake pale Lukaya.
Mhm.
Sisi tuliingia kama dakika 45 tukawa tumeiteka Lukaya yote.
You see?
Na bahati nzuri kwetu silaha nyingi zilitekwa pale, alikimbia kazi yake.
Mhm.
Maana wao walitegemea sana usafiri wa magari,
Mm.
sisi miguu. Kwa hiyo mnawashtukiza wamelala usiku, mnateka. Wakati mwingine hakuna haja ya kuua, hakuna haja ya kuua.
Mm.
Ukipiga tarumbeta usiku inategemea unashambulia saa ngapi. Mimi ni kikosi changu nilikuwa napenda kushambulia usiku.
Mhm.
Usiku ni mzuri sana kumshambulia adui, kwa sababu usiku unatia uoga. Mtu haoni mbali, kusikia anasikia lakini haoni mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni nikipewa kazi ya kwenda kufanya, nilikuwa napenda kushambulia usiku.
Sasa haikuwa vigumu hata kwa kikosi chako kwa sababu na wenyewe watakuwa hawaoni mbali pia, au sababu chako kinakuwa kimejipanga zaidi.
Hapana, tulikuwa tumejipanga, tulifanya mazoezi.
Mm.
Ilikuwa tumefanya mazoezi huku kwetu ya kwenda kufanya zoezi la brigade kule Arusha.
Mhm.
Kwa kikosi changu mimi nikaa mwezi mmoja wa Morogoro, na niliamua kufanya mazoezi ya usiku, mapigano ya usiku. Kwa askari wangu walizoea mapigano ya usiku.
Mhm.
Ilikuwa ni rahisi kumpiga adui usiku kuliko mchana.
Mhm.
Mchana na kuona kutoka mbali, lakini usiku ukimzunguka ni rahisi kumpiga.
Hiyo tarumbeta yako ilikuwa inasikika eneo zima mpaka adui wote, ama ilikuwa ni zaidi ya tarumbeta moja?
Inaweza kusikika sana hizi buruji ambazo zinasikia kwenye vikosi wanapiga asubuhi wakati wa kupandisha bendera na wakati wa kuteremsha bendera.
Mm. Mhm. Na mpigaji alikuwa ni wewe?
Hapana, nilikuwa na moja, nikawa na mpigaji.
Mhm. Mhm.
Baadaye nikapata ya pili, nikawa na mpigaji.
Mhm.
Tatu nikapata king'ora ambacho nilikuwa nabeba mwenyewe. Kilikuwa na betri 6.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hawa nawapanga sehemu maalum, wakisikia king'ora changu ndio wanapiga tarumbeta.
Napiga tarumbeta. Ah, kama movie vile, lakini vitu vilikuwa vinafanyika.
Ilikuwa ni mara ya kwanza inatia uoga, lakini ukishazoea ndio mwendo.
Mm.
Kwa sababu unapopata ushindi lazima uendeleze.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kutumia hivyo. Ni tarumbeta yangu ipo, nimeandikwa jina langu.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilitumia hiyo mpaka mwisho wa vita na niliona inanisaidia.
Mhm. Mm.
Ingawaje vita vikitokea leo, kama ningekuwa na uwezo wa kuongoza battalion, sio lazima nitumie hiyo tena, naweza kutumia njia nyingine.
Mhm. Ungeweza kutumia. Hakuna wakati ambao kulikuwa labda unaamka una hofu ya kifo ama hiyo roho inakuwa haipo tena?
Hapana,
Mm.
kwa sababu nilikuwa nimejifunza kwamba muoga hufa mara nyingi, hafi mara moja muoga.
Mm. Mhm.
Maana yake kwamba mtu anaweza kuwa mgonjwa anakaribia kufa, hafi.
Mhm.
Hivyo hivyo mara amekufa amezimia, hafi. Lakini ukiwa hodari na kuamini Mungu kwamba kifo ni siku moja anapochagua mwenyewe. Na mimi nilipata ujasiri kidogo kwa sababu babangu mzazi alikuwa katika vita kuu vya kwanza vya dunia.
Mhm.
Alikuwa upande wa Mjerumani, baadaye akatekwa na Waingereza. Kwa hiyo alikuwa ananisimulia nikiwa mdogo. Na kaka yangu kabisa alikuwa katika vita kuu ya pili iliyoisha mwaka 45.
Kwa hiyo familia yenu ilikuwa ya wapiganaji.
Ndio, kwa hiyo nilipata historia ya vita kutoka kwa babangu, hii vita yao ya zamani. Nikapata historia ya kakangu ambaye alifika mpaka Israeli, mpaka Sri Lanka, ilikuwa inaitwa Ceylon, kitu kama hicho. Alifika huko, kwa hiyo nilipata ujasiri kutoka kule na nikapenda jeshi. Niliamini kwamba duniani hakuna kazi nzuri ile ya jeshi. Ingawaje ni kifo, lakini naamini kwamba kwanza umetumwa na Watanzania ukapigane kwa ajili yao. Sasa ukiogopa watafanyaje? Hawajajifunza silaha. Na umeingia jeshi kwa hiari yako, lazima upigane. Na kuna wakati kama umeshinda kutwa nzima bila kupigana, unaona kama mmekula chakula bure. Ndio kwamba ukufanyia kazi.
I see.
Ukipigana unaona sasa nimepigana. Kwa sababu ukiwa mwoga utajua mwenyewe. Hatukidanganya watu, lakini kama ni mwoga utajua mimi ni mwoga. Ukiwa hodari utajua mimi ni hodari.
Sisi tukiangalia angalia nani movies tunaona kuna wengine jeshini wanaenda wameingia kwenye vita, anakata tamaa, anatoroka jeshini. Nataka mimi nifahamu wewe kikosi chako uliwezaje kukiweka katika kama kweli ulifanikiwa kwamba kikosi chote kibe katika ari ile ile ambayo mlienda nayo, ama kuna waliokuwa wanakata tamaa, kwa namna gani uliweza kukisimamia kile kikosi chako?
Kwa kwanza ni ile hamasa, kutia hamasa kwamba sisi wote tulikwenda vitani, wote tulikuwa na dini, tunamwamini Mungu. Waislamu tulikuwa nao, Wakristo tulikuwa nao, kwamba hutakufa mpaka siku Mungu atakapoamua. Na ukikimbia vita unahatarisha wenzako, kwa sababu unapokimbia adui ataona yule ametokea hapa, basi kuna wengine pale. Kuna watia hamasa kwamba kupigana ni ujasiri wako, ulinzi wako na taifa lako, lakini pia familia yako. Kwa sababu hata tuliporudi, kama kuna mtu mwoga alikuwa hapendi uongee mambo ya kivita kwa watu wakati yupo, lakini kama ulipigana sawa sana, watu walikuamini, wanataka simulizi la vita ili kujikumbusha. Kama hivi vita si vizuri, vita ni maangamizi, vita ni hasara, vita ni vifo. Lakini kama nilishiriki, naona kwamba kama kajana nilichaguliwa kuwakilisha vita ya Kagera, mashujaa vita ya Kagera, nilifurahi. Nilifurahi kuwawakilisha wenzangu, sikupigana peke yangu, lakini nawakilisha wenzangu. Unafurahi kwamba nilipigana nikarudi, waliokufa Mungu aliamua. Kuna ujasiri.
Kulikuwa kuna vikosi vingine pia vilivyoenda kule kupigana, viliingia Uganda tofauti na kikosi chako wewe.
Ndio. Vingi sana, vingi sana. Kwanza mimi nilikuwa chini ya brigade. Na brigade ilikuwa na vikosi kadhaa, vikosi vitatu vinne, chini ya kamanda mmoja, brigade commander ambaye ni marehemu General Walden, ndio tulikuwa chini yake. Kwa kila vikosi mbalimbali tukiwa chini yake. Na kila mtu anatumwa kwenda kufanya kazi fulani. Sasa unapoaminika wanakutuma zaidi. Ila askari wanaona kwamba labda unaomba ukapigana. Kwa hiyo ni lazima uwe makini kuongea nao, kuwatia moyo ili waamini kwamba vita ni ya haki. Wanapigana vita ya haki na lazima tupate ushindi.
Uliwahi kupata nani, uliwahi kukutana na Idi Amin ana kwa ana ukiwa Uganda?
Hapana, sikukutana Idi Amin ikiwa Uganda. Ile nilikutana naye mwaka 60
Ehe. Ah, kabla ya vita.
kabla ya vita.
Ehe.
Akiwa sergeant major wanavaa hapo. Mimi nikiwa private soldier.
Mwaka 60 huo ni wakati bado hatujapata uhuru.
Baada tu yapata Nairobi.
Mlikutana wapi?
Kilichowapeleka ni nini? Kilichowakutanisha?
Kwenye East Africa Command Rifle Meeting.
Aha.
Uganda kulikuwa jeshi moja, kikosi cha 4 kilikuwa Jinja.
Mm. Mhm.
Tanganyika tulikuwa na 6 Battalion ambayo ilikuwa Lugalo, second 6 ilikuwa Tabora.
Mhm. Mhm.
Kenya walikuwa na vikosi vingi, kwa sababu ndio ilikuwa headquarter.
Mm.
Yule commander in chief, General Commander in Chief alikuwa Nairobi akicommand jeshi lote la KA East Africa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa na mashindano ya shabaha, kila kikosi kina tuma watu wake.
Mhm.
Mimi nilienda kama askari mpya kule kikombe kinaitwa Young Soldiers Cup,
Mhm.
ndio nilimuona Idi Amin Uganda.
Alikuwa anaonekana ni mtu ambaye angeweza kuja kuleta fujo baadaye.
Hapana, kwanza alikuwa anapenda askari sana.
Eh. Eh.
Mnakaa naye, mna chat naye na Kiswahili chake tunakipenda na anapenda Kiswahili cha kwetu.
Mhm.
Ila nilivyomuona mimi, sio wenzangu, alikuwa na kimbelembele. Ni macho yangu na akili zangu, alikuwa anapenda kujionyesha,
Mhm. Mm. Eh.
kwa sababu hata silaha fulani inaitwa light machine gun, sisi ambao hatuna nguvu unakimbia naye umeshika mikono miwili, alikuwa anashika mkono mmoja.
Mhm. Mm. Kuwaonyesha. Sasa sio kwamba alikuwa na nguvu tu.
Alikuwa na nguvu,
Mm.
nadhani alikuwa na urefu wa futi 6 inchi 2 tulivyoaminishwa na maandishi.
Mm. Mm.
Na mwaka 60 alikuwa ni champion wa heavyweight champion wa ngumi katika East Africa.
Eh.
Ndio, alikuwa ni champion wa Afrika Mashariki.
Ah.
Ndio tulimo. Kwa hiyo tukawa tuna sifa zake, tunapenda kumwangalia na anavyofanya tunapenda kumwangalia. Alikuwa ni mtu mzuri.
Mm.
Hatukujua kwamba baadaye anaweza kuwa adui yetu.
Mm.
Ndio.
Ni wakati sasa Idi Amin amefanikiwa kumuondoa madarakani na kumpata kiongozi mpya, wewe kikosi chako kilikuwa bado kiko Uganda?
Ndio.
Jukumu lake lilikuwa ni nini? Yaani nataka nifahamu hiyo siku ambayo sasa kwamba mmefahamu rasmi kwamba Idi Amin tumemtoa tayari madarakani, amewekwa kiongozi mwingine. Nyinyi jukumu lenu lilikuwa ni lipi ambalo mlifanya pale?
Jukumu letu lilikuwa ni ulinzi wa Kampala, jiji la Kampala.
Aha.
Na kikosi changu ndiko tunakaa na viongozi wale wapya, kwa sababu aliapishwa mara ya kwanza ni Yusuf Lule.
Oho. Mm.
Kwa tulikuwa tunaishi naye pale Nile Mansion.
Aha.
Nilikuwa na chumba changu 220, na Rais Museveni alikuwa waziri wa ulinzi, marehemu Paulo Mwanga alikuwa waziri wa mambo ya ndani.
Mm. Mhm.
Kwa tulikuwa tunaishi pale Nile Mansion, na mimi kama kamanda wa ulinzi wa Kampala nilikuwa na ni hoteli.
Mhm. Nani Mansion ndio hiyo hoteli ya nani? Ya Serena nadhani sasa. Ni hoteli gani? Nadhani nasikia ni hoteli kubwa maarufu kule Kenya.
Inawezekana wanaita Serena, lakini inaitwa Nile.
Mm. Ilikuwa na Nile Mansion.
Nile Mansion.
Mm. Mm.
Na tulikuwa tunaishi pale na viongozi. Kwa hiyo wakati Lule anaapishwa, sikuwepo Kampala.
Mm.
Nilikuwa Namugongo.
Mhm.
Namugongo ni mahala ambapo waliuawa mashahidi wa Uganda.
Mhm.
Nilikuwa kule.
Aha.
Lakini baada ya kuapishwa nikarudi Kampala kuja kulinda jiji la Kampala. Na aliyekuwa pale alikuwa ni marehemu Lieutenant Colonel Msuya, akaondoka, mimi nikabaki Kampala baada ya muda mfupi.
Mhm.
Kwa hiyo tukabaki brigade yetu ya 207 chini ya marehemu General Warden, tukilinda jiji la Kampala, na mimi kikosi changu ndio kilikuwa katikati ya mji.
Mhm. Mhm. Kikilinda viongozi hao.
Ndio. Na hata rais alikuwa hawezi kuondoka Kampala bila kumhakikisha usalama wake.
Mm. Mliondoka lini Kampala? Julai 79.
Julai 79
Aha.
kurudi Bukoba kwa ajili ya maandalizi ya paredi Gwaride na kumaliza vita rasmi. Ndio
I say. Paredi ilifanyikia?
ilifanyikia pale Bukoba kwenye paredi hiyo. Alikuwa paredi kamanda ni General Sayore, mimi nilikuwa tuwaisi wake. Panaitwa ndiye alikuja Mwalimu Nyerere, akaja Binaisa na wageni wengine.
Hali yako na kikosi chako na ile brigade yote ambayo ilikuwa iko Uganda wakati sasa mnarudi nchini, hali zenu zilikuwaje? Mapokezi yalikuwaje? Nataka nifahamu hiyo siku wewe umerudi. Maana tulisoma sisi paka vitabu vile watu walipewa zawadi ya ushindi.
Mapokezi yalikuwa makubwa sana sana sana.
Unakumbuka nini cha kipekee sana kwenye hiyo siku ya mnarudi nchini?
Nakumbuka kwamba kila kijiji tukipita kijiji, kila kijiji tunapopita wananchi wanatushangilia na kutupokea sana sana sana. Na sisi brigedi yetu baada ya vita, wengine walibaki kwa sababu ya ulinzi wa nani, hakukuwa na jeshi kule. Ndio siku moja hii picha nilikuwa na kuonyesha ya kuaga Kampala, kwenye gazeti fulani waliandika kwamba hawa ni askari wa Uganda. Nikawafuata ofisini kwao, nikamwambia hawa sio askari wa Uganda, ni sisi na mimi niko hapa, mnadanganya wananchi. Lakini naona hakubadilisha, basi tukaachia hivyo hivyo.
I see.
Kuna picha fulani hizo
Ndio maana kuna umuhimu nyinyi kuzisimulia hizi kwa kutokuelewa watu wanapotosha.
wanapotosha sana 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 sana.
Kumbe Uganda haikuwa na jeshi. Tanzania ndio iliwapigania.
Uganda ilikuwa na jeshi, si ndio tulikuwa tunawalinda na kuwafundisha, na ndio tulibaki tunalinda wale waliobaki. Si tulirudi tukafanya paredi pale Bunazi,
Aha.
kijiji cha Bunazi ndio tulifanyia paredi hiyo ya kuaga vita. Lakini sisi tulipotoka pale brigade yetu tukaenda Shinyanga kufanya demobilization, yani wale watu askari, maana tulikuwa askari wengi, walikuja askari wengi kuwarudisha vikosini kwao.
Nguza swali moja kabla sijamaliza tena na nikakuomba tena kwa mara nyingine niendelee, maana sitaki kabisa na mimi nije nikaandike taarifa ambazo sio sahihi. Kwa sababu nimepata fursa ya kukaa kwako. Sikuachi mpaka utusimulie kila kitu.
Niko tayari, niko tayari.
Mkiwa Uganda mlikuwa nyinyi maisha yenu ya kijeshi jeshi tu muda wote ama kuna muda mlikuwa mnaweza kwenda uraiani?
Hapana, hapana, ilikuwa ni wakati wa vita, ni saa zote uniform na askari wana silaha.
Basi.
Na pale Kampala palikuwa na matukio mengi, kwa sababu askari wa Amini walikuwa bado hawajaishi Kampala, kwa hiyo walikuwa na piga piga wananchi. Kwa hiyo ilikuwa jukumu letu kwanza kuwafagia kutoka Kampala ili waishi pabaki na amani. Tulikaa muda mrefu kidogo hizo vurugu zikiendelea, lakini baadaye pakatulia, maana waliona hawana msaada tena. Na vita ya mjini ni mbaya sana, afadhali vita ya porini. Maana mtu yuko kama mimi niko hapo napita kule, si nitakuona? Nimekaa hapo wewe huwezi kuniona. Kwa vita ya mjini ni mbaya, lakini tuliweza kukaa hivyo hivyo kivita mpaka tunakuja kuondoka Julai kurudi kwetu.
Ulikuwa na familia yako binafsi ama ulikuwa unarudi kwa wazazi?
Na nilikuwa na familia, ilikuwa Lugalo.
Tuishie hapo, nataka nijue familia yako ilikupokea vipi. Nitaenda siku nyingine tena. Jamani. Mzee Bayeke hapo umetuweza. Na wewe unapenda kusimuliwa mimi? Tarudi tena. Kibali ninacho.
Yani hata ukisema tukeshe, mimi niko tayari.
Tutakesha. Hiyo ndio raha ya kuwa jeshini.
Nilicho nacho nitakupa.
Asante sana. Na mtazamaji, niruhusu tena na leo niishie hapa. Ni kidogo kidogo tu na kumegea kidogo kidogo hazina ya historia ya mataifa haya mawili, Uganda na Tanzania. Sehemu kubwa ya hazina hiyo anayo Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Bayeke. Sasa niseme kwamba tufunge ukurasa wa Kagera. Tukija kurejea sasa, Tutaweza sasa kujua sasa alivyofika nchini, familia yake ilimpokea vipi, na maisha yake jeshini yaliendeleaje. Na nilikwambia hapo awali kwamba aliingia jeshini tangu enzi za ukoloni. Anakwambia alikutana na Idi Amin mwaka 60. Kumbuka huu hata taifa letu haijapata uhuru, akamuelezea Idi Amin namna ambavyo alivyokuwa enzi hizo, na hawakutarajia kwamba angeweza kuja kuwa adui wa taifa. Ni mengi ambayo ninakusihi sana usiache tena kutazama kipindi ambacho kitafuata. Taendeleza mazungumzo haya na Brigedia Jenerali Bayeke ili tuweze kuyapata madini kweli kweli kutoka kwake. Kwa leo, asante sana kwa kututazama. Naitwa Janet Leonard. Kwa heri.